Amen. Wangapi tulikuwepo Jumapili? Tunyoshe mikono tuliokuwepo, na mimi mwenyewe nilikuwepo Jumapili. Asante sana, asante sana. Kila mtu anataka Mungu amsaidie, na kila mtu anataka Mungu amponye, na kila mtu anataka Mungu amuinue kimaisha. Ukikutana na mtu ambaye alishagairi kwenda kwa waganga, huwa amebakiza Mungu peke yake. Sasa akifeli kwa Mungu bila majibu, manake sasa huyo mtu akili inayumba na anaweza akafa kabla ya wakati. Bwana asifiwe sana. Lakini tunachoamini, tunamwamini Mungu, tunamwamini Yesu ambaye ametusaidia, ametutetea, tumepata ufahamu hata wa kuweza kutatua matatizo ya watu. Zamani tungeenda kwa wajumbe, kwa tatizo za majirani, serikali za mtaa, tungeenda mahakamani, tungefanya mambo mengi huko. Bwana asifiwe sana. Tungeenda kwa waganga wa kienyeji au tungeenda serikali za mtaa. Lakini kitu ambacho kingetupeleka serikali za mtaa, labda kinachohusu majirani, mipaka, magomvi, hayo yangetuingiza mpaka serikali za mitaa, na kuna ngazi mpaka ngazi za juu mpaka mahakama. Na huko tunakutana na misuguano, kila mtu akitafuta haki, mwingine anataka sasa akate na rufaa, mahakama hii haijamtendea, na mahakama nyingine iko juu, watanisikiliza zaidi. Bwana asifiwe, haleluya. Lakini matatizo yakija kwenye afya, yakija kwenye uchumi, mtendaji wa kata hafai, mahakama haifai. Kama tatizo ni la kutoolewa, unamshtaki nani? Siolewi, unamshtaki nani? Sioi, sina pesa, unamshtaki nani? Kwa hiyo kuna viwango vya sehemu za mashtaka. Bwana asifiwe. Sasa kuna namna ambavyo tukikutana eneo kama hili, mashtaka yetu tulionayo yamezidi level ya serikali za mtaa, yamezidi level ya mahakama kuu, yamezidi level ya The Hague, Umoja wa Mataifa, ile mahakama ya kimataifa. Sasa tatizo tulilonalo, unaweza ukaona ni mtu tu katoka Mbagala, katoka Mkuranga, katoka Kibaha maili moja, lakini tatizo alilonalo mahakama haiwezi, hata ile ya dunia haiwezi. Hapa mahakama inaweza. Bwana asifiwe. Hii ya Mungu inaweza. Amen. Si tunaelewana? Na wachukua eneo kwanza kwenye akili za kawaida tujue kwa nini tunakutana, na hili lililotuleta hapa haliwezekaniki kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mfano huolewi, rais ataenda kumkurupua nani kwenye mji amleta akuoe kwa nguvu? Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, kuna jambo unalo, madaktari wamekwambia labda umeumia, umeenda wanakwambia hatuoni ugonjwa, piga x-ray, wanasema kila kitu tunaona kiko sawa, lakini we hulali kwa maumivu. Haleluya. Kuna wakati wanafananisha tatizo. Tumeona hakuna ugonjwa, lakini mwenye shida kama hii aliwahi kutokea. Sasa wewe kajaribu kwanza dawa hizi. Huyo ni binadamu. Kuna mahali anafika hana uwezo. Kuna mtu anaweza akakuwa hampendi Mungu ila anapenda dini. Akakuwa hapendi Mungu, anapenda nini? Dini. Bwana asifiwe sana. Sasa akisikia kanisani Jumapili haendi. Jumapili ndio siku mimi naletewaga mizigo. Wayahudi wenyewe waliheshimu Sabato. Sabato manake ilikuwa ni siku ya saba tangu kitabu kile cha Mwanzo. Mfumo wa tarehe ndio ulichenga watu ukazalisha dini zingine. Wengine wakaona Sabato ni Jumamosi, wengine wakaona Sabato ni Jumapili.
Na wengine sabato yao ni Ijumaa, kwa sababu ya huruka na miemko ya mataifa na waliotangulia. Dini kama ilianzia kwa Mzee Kamanzi hapa, kama dini ilianzia kwa Mzee Kamanzi, ana mke wake na hatujui siku hiyo na ana plani kuanzisha dini, labda ndio siku alikuwa amevurugana usiku. Kuna kucha tu asubuhi ana mawazo yake mengine, lakini washaandika kuanza dini. Sasa hiyo dini waliokuwa karibu ndio walipata taarifa za siku gani itumike kwa ibada. Sio Mungu amesema, maana Mungu yeye anaabudiwa wakati wote. Bwana asifiwe. Sasa kesi tulizonazo zinategemea wapi tunazipeleka, na je, tunakoenda kuna mfumo gani na mahusiano yakoje? Kwa sababu mimi ninayepeleka kesi lazima niwe nimeamini pia mahusiano yangu na ninayempelekea kesi yangu. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi ninapeleka kesi yangu, nimeachwa, nimekataliwa, ugonjwa madaktari hawaujui, wamenipa dawa zote, hasiponi. Sasa kuna mtu aliumba huu mwili, anaweza yeye kwa sababu aliniumba tangu kichanga, anaweza akajua matatizo yangu, lakini haonekani. Kuna mtu kamuweka mbele, anaongea habari zake na ndoto nzuri anamletea yule, na namna ya kuponya watu, karama, kipawa ameweka kwa yule. Kilichowashinda madaktari, ukifika pale yule mtu anapona. Sasa yeye Mungu kaandaa mtu kamweka pale. Bwana asifiwe sana. Ukijaribu kupima haya mambo ninayokueleza, unaweza ukawa pengine njaa ya tangu jana usiku kubahatika kupata riziki ya chakula inakusumbua, maneno haya ya kuingia, lakini wewe nielewe, kuna kitu Mungu leo atakusaidia. Dini, una mtoto nyumbani, twende kanisani. Ah, mi bwana leo siendi. Leo naenda sehemu fulani, kuna rafiki yangu ameniita nikamsindikize sehemu. Leo bwana mimi natembelewa hapa na wifi yangu, aliniambia tangu Jumanne kwamba Jumapili nitakuja. Kwa hiyo wewe nenda na sadaka yangu hii hapa shilingi 1000 kanitolee. Bwana asifiwe sana. Jamani mwanangu, twende huku ndio kanisani. Hamna, we kanitolee hii 500. Mimi rafiki yangu anakuja hapa, kuna sehemu ameniambia kuna kazi, kuna sehemu amesema anakuja kunieleza vizuri, tusingemaliza haya mambo kwenye simu. Anakuja kuniambia kitu fulani, kuna biashara tunataka tuanze. Bwana asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa. Sasa kumbuka, huyu rafiki ni mtu anaweza leo akaongea vizuri, kesho akagombana, lakini kachukua muda wa Mungu. Mahusiano yako wewe na Mungu yakoje? Mwingine, hiki jamani ndio kipindi cha wateja kwenye biashara zangu. We mama, takalia mambo ya kanisani, nenda, mimi niuzeuze. Huyu ana hiki cha kutaka auze kinunuliwe, lakini hataki kuishia kwenye kuuza, anataka awe milionea. Siri ya umilionea ameificha Mungu, ambaye anatumiwa 500 na buku. Mjumbe wa nyumba kumi mtamuona siku anapita tu kuelekeza usafi wa mazingira, atakuja na faini, atakuja nataka mchango wa ulinzi shirikishi. Wewe unalindwa na Bwana. Wameiba nyumba ile na nyumba ile walikuwa wametoa mchango wa ulinzi, wamebomoa pale. Aje mtendakazi amsaidie mama huyo kumtengenezea hiyo simu pengine ya nani. Hapa tunamsikiliza tu Mungu. Mtoleeni sauti, inawezekana ni sauti.
Na ikibidi zima tu simu isikupotezee. Inawezekana Mungu anataka aanze na wewe, lakini shetani ameamua buguzi kwenye simu. Maana yake ndio hiki ninachofundisha. Yaani Mungu ndio hiki ninachofundisha, na lazima kilete mfano hai, kwa sababu Bwana amesema na mimi. Sijui mnanielewa ninachosema? Yeah. Mlindoko hiki tuwasaidie watu. Nimegundua watu wengi hawatapokea mahitaji kama hawajampa Mungu nafasi ya kwanza. Fanya fujo zako zote, lakini Jumapili ikatae, mpe Bwana. Kama wewe ni Msabato, Jumamosi ikatae, mpe Bwana. Kama wewe ni Muislamu, Ijumaa mpe Mungu wako. Lakini Mungu alifanya kazi siku ya kwanza, ya saba akakamilisha, akafurahi, akapumzika. Anataka kila mtu hiyo siku amepumzika ndo azungumze na mtu aliyemtengeneza mwenyewe. Sasa hiyo siku hawapati watu. Akichungulia anaona wao wanakunywa bia, anaona wako kwenye uzinzi. Ndo siku ambayo yeye ametangaza, jamani, siku ya leo nasubiri kesi. Ni jaji yuko tayari mahakamani anasubiri maamuzi ya kila mtu, wapeleke watu mashtaka. Haoni mtu. Watu ni 800, anaona wameenda 7, atadili na 7. Katika 800 kuna mtoto wa mmoja aliyoko hapa, hana sababu za msingi za kutofika. Na ukiona umepewa ajira kwenye maisha yako, na wafundisha, ukiona umepewa ajira ambayo inakufunga kwenda kwa muumbaji aliyekupa pumzi na hiyo afya, ajira yako inakufunga mpaka siku ya ibada, kuwa na mashaka, hiyo ajira hajakupa Mungu. Hiyo ni shetani yuko ndani. Ajira yenye heshima lazima iache nafasi ya Mungu. Ukitaka kuwa mfanyabiashara, kuna Mwafrika mmoja duniani ameandika rekodi ya kuwa rais wa nchi moja ina maandishi matatu. Alikuwa ni mwanasaikolojia, ni mwanasayansi na ni mtu ambaye anampenda Mungu. Alitunga vitabu vingi vya kuwapa watu ufahamu wa mafanikio, lakini mwisho kwenye kitabu chake kimoja alisema alipokuwa na maono ya kutaka awe milionea, awe kiongozi duniani, alimwambia Mungu, nielekeze vitu ambavyo vitanifikisha kwenye zile vision, kwenye yale maono yangu, nielekeze. Moja ya vitu, mimi maono yangu ni haya, nataka ninunue gari, nataka nijenge nyumba nzuri, nataka nipangishe, nataka wajukuu zangu wapate pa kukaa, nataka watoto wangu wasiteseke, nataka niwe mtu fulani. Anamuuliza Mungu. Mungu akamwambia, katika kusanyiko la maono haya yote unayoyataka, nipe siku moja ambayo haitatenguliwa na mtu katika mawasiliano ya mimi na wewe. Nipe siku moja iwe ni siku yangu ya kuniabudu. Yani unakuja unajumuika kuniabudu, unaenda zile siku sita zote zifanyie mambo yako, andika vitabu, kafungue miradi, tengeneza mambo ya familia, safisha garden zako, lakini ile siku moja uondoke nyumbani kwako unifuate mimi, alafu nitakupa hayo yote unayoyawaza akilini mwako hayajatokea kwa macho, mimi nitayaingiza kwenye maisha yako na kupitiliza. Bwana asifiwe sana. Sijui mnanielewa. Lakini ukileta umaskini huu wa ambao tunauishi na tunautaka wenyewe, hatuwezi kuukataa kwa kukiri. Nakataa roho ya umaskini, nakataa roho hivi, wakati wewe unakuta bado timetable yako ya maisha haijulikani. Unakataaje umaskini? Ratiba yako, roster ya kazi yako, attendance yako kwa Mungu haijulikani. Unaukataaje umaskini? Umaskini unakataliwa na mambo matatu. Cha kwanza, kukataa umaskini ni kumwamini Mungu kuliko maisha yoyote unayoyaona.
Hapo utakuwa ukataa umaskini hata usipofanya dua. Lakini cha pili, unaukataaje umaskini? Ni kutengeneza mahusiano mema na watu waliofanikiwa. Unaukataa umaskini. Cha tatu, kukataa umaskini ni ujasiri wa kutokubali kushindwa jambo ulilolifanyia maamuzi mwenyewe. Unaukataa umaskini. Lakini eti na ukataa mimi umaskini, ibada yako ni ya mara moja kwa mwezi. Na ukataa umaskini, umechukuliwa na mwanaume amekulipia pango la nyumba, anakuita kila siku za ibada, wewe ndio unaenda kwake. Na ukataa umaskini, ndugu yangu, utakuwa mtumwa wa watu. Sasa nimekuja niwaelekeze mfumo wa hizi mahakama za dunia. Kuna ugonjwa unampata mtu, siri ya ule ugonjwa anayejua ni Mungu. Utapita kwa madaktari wote, maspecialisti, maprofessional, utasafirishwa mpaka nje ya nchi, mahali ambako una ushuhuda kwamba wameponywa wengi, utarudi, lakini mwisho ule ugonjwa utakuua. Kwa nini? Mungu anatamani jambo lolote lianzie kwake. Niletee ile Biblia yangu nyingine. Chukua hiyo point. Jambo lolote lianzie kwake. Sasa kwenye point ambazo nataka kusema leo, kwa nini mambo mengi yanatakiwa yaanzie kwa Mungu? Kuna andiko mnitafutie hapo kwenye Kutoka. Anasema likiinuka jambo la aina yoyote ambalo limezidi dawa na dawa, anasema hilo jambo likiinuka ambalo haliwezekaniki kwenye sura ya kibinadamu. Nitafutie hilo andiko, Kumbukumbu la Torati. Safi. Ngapi? 17 mstari wa 8, msomaji. Kumbukumbu la Torati.
Yeah. 17 mstari wa 8.
Karibu.
Ikiwa limezuka neno
Ikiwa limezuka neno lililo zito kukupita wewe kwenye akili yako na maarifa yako na uwezo wako,
lililo zito kukupita wewe, katika maamuzi, kati ya damu na damu,
katika maamuzi, kati ya damu na damu, hiyo ni ugonjwa.
na kati ya
Please. Sijui mnanielewa wapendwa. Ikiwa limefanya nini?
limezuka jambo neno.
Limezuka. Kuzuka, yani ni jambo lililojileta bila mpango, alafu likawa maarufu kwenye masikio yako na watu wengine. Hilo limezuka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ikiwa limezuka Torati, ikiwa limezuka,
Ikiwa limezuka neno lililo zito kukupita wewe,
ikiwa limezuka neno lililo zito kukupita wewe, na kati ya dawa na dawa.
na kati ya pigo na pigo,
Sasa angalia Mungu anavyotoa maelekezo. Na kati ya pigo na pigo,
nayo yashindaniwa.
alafu yote yanashindaniwa. Maskini, roho ya kukataliwa, madeni sugu, alafu na kuachwa. Yani wewe yote yanapiganiwa.
Nasema ikiwa limezuka neno lililo zito
Ikiwa limezuka neno lililo zito,
kukupita wewe, ikiwa limezuka neno
ikiwa limezuka neno
lililo zito kupita wewe
lililo zito kukupita wewe katika maamuzi, kati ya damu na damu,
katika maamuzi, kati ya damu na damu, na kati ya dawa na dawa,
na kati ya dawa na dawa,
na kati ya pigo na pigo,
na kati ya shambulizi na shambulizi, nguvu za giza hizo, nalo linashindaniwa katika malango yako, yani kwenye maisha yako.
nayo yashindaniwa katika malango yako, ndipo nawe uondoke
Ndipo sasa anasema Mungu, uinuke hapo, uondoke.
ukwe.
Ukwe, yani uende. Kiswahili cha kizamani, Kiswahili cha zamani cha kale kinasema ile kwenda linasema kwea.
Ukwee, mnisikilize wale ambao hamjapata neema ya shule ya Biblia, sisi tulisoma kwa ajili yenu ili matatizo yaishe. Anasema ukwee.
Ukwee uende mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako.
Sasa nenda mahali ambapo atapachagua Mungu wako.
Ndio. Uwaendee makuhani Walawi.
Alafu uendee makuhani na Walawi.
Walawi.
Walawi kibibilia ni watu waliokuwa wamesimikwa kwa agano kukaa madhabahuni, yani labda amezaliwa, baba yake ni mchungaji, baba yake ni mtumishi, na yeye anakuwa anafundishiwa hapo. Ndio hawa kina Mamalize, ndio hawa kina Mwafupe, ndio hawa kina Raimondi, hao ambao yani maisha yao asipoenda kanisani, asipoishi kanisani hana amani, ni wakina Moze hao, ndio hao ndio wanaitwa Walawi. Anasema
Waendee makuhani
waendee makuhani, ni wachungaji hao Walawi, na muamuzi
Walawi na mwamuzi atakayekuwako siku hizo.
ambaye atakuwa kwenye hiyo zamu. Yani sasa huyu atakuwa pengine ni muamuzi kwa maana ya kwamba ndo aliyepangwa kuhubiri kama alivyokuwa amepangwa zamu ya nani? Ya Zakaria kwenye kitabu kile cha Luka.
Yes.
Anasema atakayekuwako, kwa sababu zamani kazi hii walikuwa wanateuliwa watu maalumu, alafu wanapeana shifti. Sasa muamuzi ni yule atakayekuwepo siku hiyo.
Anasema uwaulize,
Alafu anasema uwaulize.
nao watakuonyesha hukumu ya maamuzi.
Sasa wao ndio watakupa hukumu ya maamuzi ya ugonjwa huo. Hivi leo kila mmoja amekuja tumpe hukumu ya tatizo alilonalo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka hapa unielewe wewe ambaye huwa mzito mzito na unamtafuta Mungu. Unataka Mungu akusaidie, lakini wewe maisha yako na Mungu yakoje? Unataka Mungu akuheshimishe, lakini wewe faraga zako, faraga za ndani ya nafsi yako na Mungu zikoje? Isije ukawa unamtafuta Mungu, umesababisha familia nzima imesambaratika kwa kinywa chako. Isije ikawa una ndoa nyingi zimemwaga damu kwa sababu huyu ameachwa na huyu kaachika, wewe ndio sosi kwa ulimi wako, alafu unamtafuta Mungu ainue uchumi wako. Unamtafuta Mungu asaidie maisha yako, wakati maisha unayoishi nafsi yako ni polisi. Sasa Biblia inasema ikiwa limezuka jambo, neno, anasema lazima uandae. Sasa okay, limezuka lini na wewe umekuja lini? Limezuka lini na umekuja lini? Sasa hii inabaki kuja kwenye aina ya toba. Ni rahisi mtu kuishi na ilizi ndani na kombe, lakini si rahisi kuishi na Biblia. Ni rahisi mtu kwenda kwa mganga wa kienyeji akalipa mamilioni ya fedha, akauza na kuku, akauza na nguo, akaweka rehani na kabati, akaweka hata na nyumba, akaenda kwa mganga wa kienyeji. Lakini sio rahisi mtu kushika shilingi 20,000 akabeba mfuko wa simenti akasema napeleka kwenye nyumba ya Mungu. Ndio utagundua umaskini wa maisha ya watu uko wapi. Nasema hivi, kama mmewahi kusikia kuna Freemason, kuna devil worship, kuna witchcraft, waganga na hao wengine wanaotumia manguvu ya giza. Hakuna nguvu inayoweza kupanda ikamzidi Mungu. Mungu ni namba moja. Mungu ana uwezo wa kukuheshimisha hata kama mtaa mzima wa Saranga umekukataa, wilaya nzima ya Ubungo haikutaki, Temeke haikutaki, Kinondoni haikutaki, lakini Mungu asiwasikilize watu wote 800,000 wanaokaa kwenye mtaa wako, akakuinua wewe mbele ya watesi wako. Huyo ndiye Mungu niliyeleta habari zake. Jina la Bwana libarikiwe. Tatizo ni mahusiano yetu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nikasoma andiko, nisikilize vizuri. Nikasoma andiko hapa, na hii itatusaidia. Hii itatusaidia. Sijasema somo langu, lakini mnajua season hii tunaenda na issue ya mti. Nikasoma andiko kwenye kitabu cha Waamuzi, ile sura ya Ya 9. Alafu nilianzia mstari wa 6 nikasema hivi: kisha hao watu wote wa Shekemu wakakusanyika pamoja na jamaa yote ya Milo, wakaenda kumtawaza Abimeleki awe mfalme karibu na hao, awe mfalme karibu na huo mgandi ulio karibu na ngome iliyo katika Shekemu. Kisha walipomwambia huyo Yothamu, yeye akaenda akasimama juu ya kilele cha kilima cha Gerizimu, akapaza sauti yake akapiga kelele na kuambia, nisikieni, nisikieni mimi enyi watu wa Shekemu, ili kwamba Mungu naye apate kuwasikia ninyi. Siku moja miti ilitoka ili kutia mmoja mafuta uwe mfalme juu yao. Ikauambia mti mzeituni, tawala wewe juu yetu. Lakini huo mzeituni ukaiambia, je, niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu humheshimu Mungu na mwanadamu? Sikia hii kitu. Miti ilikaa bila uongozi ikakosa amani. Miti iliishi bila neema ikakosa amani. Ikakusanyika miti ambayo haijatajwa jina, ikauendea mzeituni, ikauambia letea yale mafuta. Ikauendea mzeituni, ikauambia ule mzeituni kwamba tumekuja sisi na mafuta tukuapishe wewe mzeituni uwe mfalme wetu kwenye miti yote duniani. Wewe mzeituni ndio uwe nini? Uwe mfalme wetu. Leo tuna watu hawataki utawala. Bwana asifiwe sana. Sijui mmenielewa. Sasa sikiliza. Anasema hivi, lakini huo mzeituni ukaiambia. Sasa hapa mnisikilize vizuri. Ule mzeituni ukaiambia ile miti mingine, je, niache mafuta yangu ambayo kwa Mungu mimi kwangu mimi watu umheshimu Mungu na wanadamu, ili niende niyonge yonge juu ya miti? Yaani nizunguke zunguke juu ya miti, niache mafuta yangu ambayo haya mafuta huwa yanasababisha binadamu wamheshimu Mungu. Yaani nyie mlio yaleta haya mniapishe mimi, mimi niache haya ya kwangu niwe na kimbia kimbia kwenda kuiamurisha miti mingine isifanye fujo, nikae juu ya matawi nazunguka zunguka. Fuata vizuri hii, itawasaidia na nyie wachungaji. Msiwe tu mnafika kule mnajifanya mnajua neno, mnajua neno. Kuna kiwango bado Mungu anataka mfike. Sasa hii mmeisikia, mzeituni, mafuta yale ya mzeituni. Anasema haya ndiyo yalikuwa yana sifa, yalikataa utawala wa kutawala miti ili yenyewe yaendelee kumfanya mwanadamu awe na mahusiano na kumpenda nani? Mungu. Sijui mnanielewa. Fungua kitabu cha Yohana. Fungua kitabu cha Yohana. Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15, anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa kuliondoa, huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani yangu, lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ndani yangu, ninyi ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mwisho wa kunukuu. Sijui mnanielewa? Mnaelewa ninachosema? Anasema kaeni, yeye ndiyo mzabibu. Kwa hiyo wakati miti inaenda kutafuta nani atawale, haikuanzia kwenye mkomamanga wala mtende, haikuanzia kwenye mpapai wala mwembe, ilianzia kwenye mzeituni. Miti iliona haiwezi kuishi bila Yesu. Miti iliona haiwezi kuishi bila Kristo. Inategemea uhai ili ipepee, ili iwe baraka, ili ifanikishe maisha ya watu, ili iponye magonjwa. Miti ilitaka Yesu aitawale. Yesu anasema mimi ndiye mzabibu wa kweli na ninyi ni matawi, lakini Baba yangu aliyeumba mbingu na ardhi ni mkulima. Lakini baba anachotaka, huyu baba ambaye ni mkulima, anataka watu wote wakae ndani ya nani? Ya Yesu. Ndio maana leo tuna mamlaka makubwa sana kufuta kansa ambayo imeshindikana India. Tuna mamlaka makubwa sana kumfuta mtu uongozi hata kama alikuwa anaanza kulisumbua kanisa. Chana na watumishi ambao hawajielewi, hawajui nafasi zao. Yaani unakuta mtumishi upara umeotea kwenye matatizo, kila siku anapiga mafuta, anasema mafuta hayafai, anasema sijui watu manabii hawafai, mitume hawafai. Yaani upara umemng'aa kwa sababu ya kutoelewa vitu, alafu anajiridhisha kwa watu wake 800. Dunia ina watu matilioni. Unaweza wewe mchungaji kabisa umezaliwa na baba yako pengine mganga wa kienyeji. Baba yako pengine alikuwa mganga wa kienyeji, alikufa bila neema ya Mungu, akukombolewa. Wewe unafikiri utazaa matunda mema kwenye kanisa? Nataka nikujibu. Kuna mzee mmoja amekuwa anaropoka ropoka sana, anashangiliwa na watu. Nataka nimjibu kama mmoja wa mitume katika bara hili. Na ni rais wa baraza la mitume ninayezungumza. Nikusaidie. Na hii clip, kata hiki kipande kizunguke kwa wananchi wote. Tuisaidie dunia. Yesu anasema yeye ni mzaituni. Lakini mzaituni unasema mimi niache mafuta yangu. Unalitenga kanisa na mafuta. Huyu si mchawi. Ukiona mtu analitenga kanisa na mafuta, ni mwanga amepandwa na ibilisi. Ni mwanga amepandwa na pepo. Hata kama ni baba yako wa kiroho, ukiona anaanza kukataa wewe usipakwe mafuta ukainuka kwenye biashara, ujue huyo anataka kukufanya wewe msukule. Mimi nikuulize swali, utawakataza Watanzania wangapi wasitumie mafuta na hujawahi beba hata kilo 5 za sukari ukiwapelekea kwenye nyumba zao? Si uchizi kabisa. Nisikilize vizuri Mama Veda, nyie mmepita kwenye makanisa mengi. Na mimi nataka nikuambie, leo natoa tangazo rasmi. Nipate mdahalo na mchungaji yoyote na askofu yoyote anayeweza kupinga mafuta ya kiroho kwa watu wake. Tupate nafasi. Mimi nina TV na kituo cha television kinakwenda nchi 82. Tusimame niwape muda bure, free to air kwenye TV yangu. Lakini niweke mdahalo mimi kama mtume na watumishi wowote ambao wanaweza kusema mafuta hayafai, na tuwe open, serikali itutambue, dunia itutambue, na washirika wanaomtafuta Mungu kwa kutaka kuinuka kiafya na wao wajue. Mimi nikwambie mlindoko, achana na dini. Watu wakishashika dini wana matatizo ya akili. Dini imechangia kuua maisha ya watu. Dini zimechangia kuua kazi za watu. Dini inaweza ikakusurutisha ukatafute mchango, uuze mpaka mali zako, uhakikishe unaenda kufanya vitu fulani kwa sheria. Lakini dini hiyo ukikamatwa kikoba, umezingirwa mlangoni na watu wakausha damu, dini huwa haiji.
Leo tunajenga watu wenye imani. Dini ikutelekeze, lakini baki na imani yako, maana Mungu atashuka kwenye imani. Nimeona mtu anaongea kwa bidii, anatengeneza mpaka mate ya huku ya utandu yale ya, ukiona mtu anaongea jasho linamtoka la chumvi, anaongea utandu huku unatoka kama vile amekula mihogo udaga ule, ujue kabisa huyu ameshaferi maisha. Neno la Mungu ni upanga. Biblia inasema neno la Mungu ni upanga. Yesu anaposema mimi ni mzabibu, maana yake anasema mimi ni mafuta. Anasema mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Hatuwezi kumsikia Muha, hatuwezi kumsikiliza sijui Mjaluo, tukamsikiliza sijui Msukuma kwa kupinga neno hili. Huyu atakuwa mwenda wazimu. Wewe unapinga mafuta kwa staili gani? Ukipinga mafuta watu wanakimbia, wanabeba ilizi. Wanaona ilizi ni bora kuliko mafuta. Kwa sababu unapinga mafuta yanayotolewa madhabahuni, lakini huwezi kwenda kuwazuia watu njia panda kuvunja nazi. Mimi nilisubiri wakati kama huu nizungumze. Mimi sio mtu wa mitandao, sio mtu wa mazungumzo, mimi ni mtu wa kazi. Mafuta yakinenewa katika wema juu ya maisha yako, maisha yanabadilika. Anasema mtu wa kwenu akiwa hawezi, mtu wa kwenu akiwa hawezi, iteni wazee. Tusomee Yakobo 5, Yakobo sura ya 5 mstari wa 14. Tusomee, sio somo langu, lakini nataka niwaambie kwamba huwezi kumtenga mwana Mkristo Mpentekoste. Kwanza mimi nitakuuliza, dini yako ilianzia mji gani duniani? Dini yako ilianzia mji gani? Na aliyeishusha ni nani mpaka ije iweke mipaka ya kukataa mafuta ya Biblia? Kwa sababu unapokataa mafuta unamkataa Kristo. Unakataa mafuta ya kugawiwa kanisani, lakini kwenye mboga yako unaambia mbona mmeweka mafuta kidogo kwenye chakula. Unakataa mafuta wakati umetoka umeoga na upala kama wa mlindoko hapa umeutia mafuta. Bwana asifiwe sana. Yakobo sura ya 5 mstari ule wa ngapi?
Mstari wake wa 14.
Wa 14. Twende kazi.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, yani mgonjwa,
na awaite wazee wa kanisa,
awaite wazee. Hatua ya kwanza, awaite wazee wa kanisa, awashirikishe tatizo alilonalo,
nao wamuombee
alafu wao pia wamuombee
na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
na kumpaka mafuta. Sikia hii habari, sikia hili neno. Mzee Kamanzi hapa nafikiri unaweza kuelewa vitu ambavyo vinakimbia kimbia kwenye jamii. Ile ni personal interest. Ukiona mtu anapinga hii special anointing, ana personal interest, ni matakwa yake binafsi, asiingize kwa watu. Mimi watu wameinuka hapa kwa mafuta hayo hayo, waliokuwa matasa. Hivi niko kwenye TV live, kuna dada mmoja tulifungisha ndoa, alikuwa ni wa imani nyingine, akaja akamwamini Mungu, damu yake ilikuwa chafu, Mungu akamponya kupitia mafuta, akapona ugonjwa, akapata negative. Mwaka wa tatu wa pili akaingia kwenye masomo ya uchungaji kwa furaha, nimeponywa HIV. Amekula dawa miaka 11. Alipopona akasema sasa nahitaji kumjua Mungu huyu aliyeniponya. Tukamuingiza kwenye madarasa ya kina Pastor Wale, ni mchungaji kiongozi. Akaingia akawa mchungaji, nikampaka mafuta ya uchungaji. Aliyekuwa na HIV na imani nyingine, dini nyingine, niseme imani, dini nyingine. Sasa alikuwa na miaka 54. Mwaka wa 55 akafunga ndoa kwenye madhabahu, nilifungisha mimi ndoa yake. Wote hao wanafahamu. Ana miaka 55. Mwaka wa 56 akazaa mtoto wa kwanza. Mafuta yamezuia ukomo wa umri, mafuta yamefuta na utasa, mafuta yamesafisha na damu. Leo utaniaminisha nini ili niyaone mafuta yafai?
Mpaka watumishi wengine wakubwa mitume walikuwa wanatumia mafuta, walishayaogopa kwa sababu yanapigwa pigwa sana. Usipomtetea Kristo atajitetea kwa njia yoyote. Ndio maana msalabani hawakwenda watano, alienda peke yake. Anasema yeye ndio mzabibu, sisi ni matawi. Alafu tawi linaukataa, linakataa shina, litaning'inia wapi? Ninyi wapendwa, huu ni wakati wa kumtafuta Mungu. Dunia ilipofika, bila Mungu hautaenda. Hata hicho kibarua unachofanya usifikiri ni kikubwa kuliko Mungu. Kibarua kitapita, Mungu hatapita. Kazi yako itapita, Mungu ataishi. Biashara yoyote unayoifanya ikakunyima muda wa Mungu, biashara hiyo itaisha na wewe utabaki mtu tu. Tena unaweza ukabaki juu ya mawe na madeni juu, lakini Mungu akaendelea kutukuzwa chini ya jua. Ni maombi yangu na dua, Bwana aweke kiu ya kuabudu ndani. Inua mkono, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, naomba unipe moyo mpya, niondolee moyo wa jiwe. Kuanzia leo hii nipate kibali cha kuabudu, nipate kiu ya kukutumikia, kwa kuwa wewe ndiye mzabibu na sisi ni matawi. Tupe mafuta ya kutuponya, tupe mafuta ya kutuinua, tupe mafuta ya kufuta mauti, kwa jina la Yesu. Mpe jirani yako mkono wa heri. Mpe jirani yako mkono wa heri, wa kulia, wa kushoto. Alafu mwambie penda kufuatilia mafundisho ya mtume. Sasa nimeweka open, naanza mjadala. Nimeweka open, naanza mjadala kwa dakika kama 15. Naanza mjadala. Bwana asifiwe sana. Nataka tuweke picha wazi. Mtu ambaye anasema anampenda Mungu lakini haenendi na matendo ya Mungu, na tunaishi naye kwenye familia, tunapashwa kumsaidiaje? Sisi ni watumishi, neno ndio liko wazi. Pengine anasema biashara, huu ndio wakati wangu wa biashara, huu ndio wakati wangu wa kazi, hiki ndio kipindi changu cha ajira. Sijui kama mnanielewa. Mungu nampenda, nitakuja, lakini pia lazima nitafute riziki. Hata Mungu huwa wana maneno, wana visingizio. Anakuambia hata Mungu amesema tusiende nyumbani mwake mikono mitupu, lakini ukimwangalia mikono yake sio mitupu, kwa sababu ana mtaji, ana biashara, lakini anasema Mungu amesema tusiende nyumbani mwake mikono mitupu. Kwa hiyo hapa nilipo natafuta riziki, nitakuja Jumapili ijayo. Karibu mtu wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na jinsi ambavyo tumejifunza, haleluya. Kulingana na jinsi ambavyo tumejifunza, tunaona kabisa kama mtu yuko katika mfumo wa namna hii, yaani kwanza ni kumpa tu pole, kwa sababu
Yesu.
haleluya, yaani huyu mtu ni kumpa pole kwa sababu hakuna uhai wa chochote bila kuwa na uhusiano na Mungu.
Ndio. Sawa kabisa.
Yaani kama unaishi maisha bila uhusiano na Mungu, unataka kufa. Yaani hakuna
Mpe Bwana makofi. Hilo neno limenibariki. Rudia hiyo point Mlindo.
Yaani kama unaishi maisha bila Mungu, unafanya biashara bila Mungu, manake unataka kufa. Kwa sababu uhai unatoka kwa Mungu. Yaani chochote tunachohitaji kiwe na uhai, uhai unatoka kwa Mungu.
Amen.
Kwa unapoweka Mungu pembeni, unakimbia peke yako.
Unakimbia peke yako.
Utamtafuta mchawi. Kwa sababu kila utakachofanya kitazaa mauti.
Kitazama mauti.
Kitazaa mauti, hakiwezi kuzaa ushindi.
Oh, hallelujah.
Kwa sababu Mungu ndiye chanzo cha uhai.
Yes.
Uhai wa uchumi.
Ukisoma kwenye kitabu kile cha Joshua, Joshua mlango ule wa kwanza mstari ule wa 9.
Yeah. Ndio. Joshua mlango wa 9.
Joshua mlango wa kwanza mstari wa 9.
Wa kwanza mstari wa 9, yes.
Mstari wa 9.
Yeah. Ehe.
Anzia tu wa 8.
Amen. Amen. Mstari wake wa 8.
Ndio.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yake yote
upate kuangalia kutenda sawasawa maneno yake yote yaliyoandikwa humo.
yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako,
Maana ndipo utakapofanikisha njia yako,
kisha ndipo utakapositawi sana.
kisha ndipo utakapostawi sana.
Sitawi sana. Yes.
Sikiliza tu hapo, anasema ndipo utakapostawi sana. Haya maneno yakiwa ndani yako, ukiyatafakari usiku na mchana.
Mm, mm.
Sasa ukiacha Mungu, manake unaacha kutafakari maneno ya Mungu, unakimbia peke yako.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kokote unapokwenda huwezi kuwa na uhai, kwa sababu Mungu anamwambia Joshua, utafanikiwa kila uendako na kila utazamako, hili neno likiwa kinywani mwako.
Mm. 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 Mwako.
Kwa ukiishi maisha ya kutokumcha Mungu, yani umekubali kufa, umekubali matatizo, yani hakuna mtu wa kukutoa, yani hakuna mtu atakaye kuombea.
Mm. Yes. Mm.
Kuna mahali anasema ikiwa mtu amekosana na mwenzake atapatanishwa, lakini mtu akimkosa Mungu nani atampatanisha?
Mm. Mm. Hakuna.
Kwa mimi niseme mtume, yani hili neno kama watu wanakimbizana na maisha wanamwacha Mungu, yani kiukweli wamekaa eneo la hatari, hawana mtu wa kuwasaidia.
Oh, hallelujah. Amen. Mm. Hatari sana. Serious.
Yeah.
Oh, hallelujah. Jamani, mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi, ongeza makofi. Ni mambo mazuri sana. Najua hapa tunapona na Mungu anaenda kutufungua. Maana mafanikio yanaanzia kwenye kusikia.
Yes.
Yeah. Mzee Raymond hapa karibu pia, karibu mzee wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno
Ndio.
inasema
Mm.
tii na kunyenyekea tutakula mema ya nchi.
Tukitii. Ndio. Sawa.
Kuna katika kumwamini Mungu na kunyenyekea katika mkono wake, kwa sababu yeye ametuumba na anatujua vyema mwanzo na mwisho.
Ndio. Ndio. Yeah.
Sasa kwa sauti yake anasema kwamba tii na kunyenyekea ndipo tutafanikiwa katika.
Mm. Yeah.
Hakuna mafanikio pasipo kutii neno lake na kunyenyekea katika zile kanuni ambazo ameziachia katika maisha yetu.
Ndio.
Na ndio maana amesema tukitii na kunyenyekea tutakula mema ya nchi.
Mema ya nchi. Yes.
Mema ya nchi ya namna gani?
Mm.
Afya njema, uchumi, mafanikio, kibali, mahusiano, kutawala na kumiliki kwetu.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Na ndio maana hata mwenzangu amezungumza kwamba ili uweze kukaa katika mfumo wa Mungu, kwa sababu maisha yetu yamejengwa na Mungu mwenyewe.
Mm. Mm. Ndio. Ndio, ndio.
Katika kuishi kwetu, afya zetu, uchumi wetu, katika kila jambo tunalolitamani kuliishi liko kwenye mikono ya Mungu.
Ndio. Mm.
Lakini kama tutatumia akili zetu na kujiongoza kwa akili zetu katika hii dunia, hatima yake tutanasa na hatutauona mkono wa Mungu.
Mm. Mm.
Amina.
Amen. Na Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Nashukuru sana Mzee Raymond kwa mchango. Anasema ukinyenyekea na kutii unakula mema ya nchi. Lakini pia mtume hapa na Askofu Mlindoko ameongea pointi kwamba uhai wa aina yoyote unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ikitokea wewe una uhai alafu umeridhika, hutafuti uhai mwingine, biashara haiwezi kuwa hai kama wewe hauko hai. Mahusiano hayawezi kuwa hai kama wewe hauko hai na Mungu. Kwa hiyo ndio pointi yangu nikasema hata ukiangalia, ngoja ninukuu mstari tu wa kitabu cha Methali. Kitabu cha Methali ile sura ya 10 mstari ule wa 6. Anasema baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Baraka humkalia, yani mafanikio. Baraka ni mafanikio. Siongelei jina. Unaweza ukafungua dispensary ukaiandika baraka, zahanati ukaiandika baraka, duka ukaliandika baraka. Anasema baraka humkalia mwenye haki wapi? Kichwani. Sasa wewe ukishajulikana ni mwenye haki, mwenye haki anatambulika mtaani, anatambulika madhabahuni.
Yaani Mungu ndo anatakiwa ajue we ni mwenye haki. Methali hii ukirudi nyuma hapa mstari mmoja, si anasema baraka humkalia mwenye haki kichwani. Lakini angalia Methali 11 mstari wa 8 anasema hivi, mwenye haki, nisikilize jamani wapendwa, anasema mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu muovu ataingia kwenye dhiki ile badala yake. Sijui mnanielewa ninachosema. Anasema mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu muovu ataingia badala yake. Sasa 10 anasema baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu nini? Mwovu. Lakini 22 10 hiyo hiyo Methali sura ya 10 mstari wa 22 anasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka ya Bwana huwa inamtajirisha mtu, wala hachanganyi huzuni nayo. Yaani huwezi kuwa tajiri umefanikiwa kupitia Mungu, alafu mara kila leo umenunua sanda ya mdogo wako, sanda ya shangazi, sanda ya mjomba. Anasema hachanganyi huzuni nayo. Sasa ukijaribu kutafuta ule uhai ni mahusiano. Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu hautasumbua watu kuishi ombaomba. Na watu wengine huwa ni wepesi sana kuwa wapambe wa mtu aliyebarikiwa. Yaani watu wako tayari kumpamba sana mtu aliyebarikiwa, lakini hawako tayari kuwa wapambe wa mtoa baraka. Naomba mnielewe hiki kitu ninachowaambia. Yaani mtu kishabarikiwa, wewe ndio unakuwa chawa wake. Unagombana na watu wengi wanaotaka kupata fursa hapo, nafasi hapo. Kuna dada mmoja, siwezi kumtaja jina, ni mwenyeji tu, yuko nje ya nchi. Akawa anatoa msaada fulani, anatoa msaada kwa watu fulani. Ah, baba, mimi unajua nilikuwa nataka kumsaidia mtu fulani, lakini nimeona ana maneno maneno mengi, siwezi kumsaidia. Kuna wakati nilikuwa nataka kumtumia sijui kitu gani kwa ajili ya afya yake, sasa hivi siwezi kwa sababu ninaona kuna moja. Sasa nikamwambia mwanangu, sikiliza, ikitokea umenipigia simu usiniambie habari ya wewe na mtu, nieleze wewe shida yako ni nini. Na sitaki mtu ambaye mimi namheshimu na mthamini ukaniambia kama kuna shida juu yake, sitaki. Adui atakutumia wewe kutaka kuleta shida kwangu. Nikamkataa. Sasa kila akipiga simu kiongozi wetu anajua sipokei. Sijui mnanielewa. Yaani kuna mtu adui asija akakuingiza kwenye 18 akidhani anakupamba, kumbe anakuharibia maisha. Nyinyi wengi mlioko hapa, ushahidi nilionao mimi ni huu. Nyinyi wote mpaka kuwa hivi mlivyo, kuna mtu mmoja au wawili wamesababisha uwe hivyo ulivyo. Unatembea na uchungu, unatembea na maumivu. Kuna mtu ulimpa moyo wako, kuna mtu ulimthamini, leo anakufanya uwe hivyo ulivyo. Mwingine hata ni ndugu wa kuzaliwa, mwingine ni mume, mwingine ni wifi, mwingine ni mke, ndio wamewaharibia maisha. Huna kimbilio. Kwa nini mahusiano yako na Mungu yapungue? Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, katika vitu ambavyo nimesikia Roho ananitesa tangu usiku kuongea na watu ni hivi. Na nikamwambia Mungu, niongezee neema kama hii nilionayo, unaona imenitosha sawa, lakini mimi naomba uniongezee neema yangu isimame sana kutatua matatizo ya watu, kwa sababu duniani sina changu. Wewe nisaidie mimi niwainue watu wako. Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Wewe usishindane na ibada, vunja shughuli zako zozote, angalau Jumapili ingia nyumbani mwa Bwana. Nenda tu. Nenda tu, anaweza asijibu leo, lakini we msakame tu. Msakame, wakiinua mikono na we inua. Wakipiga makofi na wewe usibaki nyuma, piga. Wakipiga kelele na we chapa kelele zao. Mwambie Mungu, niko hapa kwa sababu ya wewe. Utamuona Mungu kabla mwaka hujaisha. Kuna vitu vikubwa Mungu amekusudia kufanya kwenye maisha yako. Atainua kizazi chako kilichokuwa kimeharibika, wala hautaamini kama fulani amerudi kuwa msaada kwenye maisha yangu. Nenda mbele za Bwana. Nyinyi mnashawishiwa na mtu tu. Mtu anainukia mtaa wa pili, anakuambia wale ni Freemason, wale usiende, wale ni hivi na hivi. We inakuhusu wapi? We unamtafuta Mungu. Una macho ya rohoni kujua huyu Joakimu anatumia nguvu za giza. Hujafunuliwa hayo macho. Wewe una shida, na unapokwenda Mungu anajua umeinuka kwenda kanisani, hujainuka kwenda kwa mganga. Mungu kuna wakati anaweza asikuhudumie kupitia Kimanza Joakimu, akakuhudumia wewe kwa sababu ya imani yako ya kuja tu. Sema amen. Inua mkono namna hii nisikie raha duniani, na Bwana akakuheshimishe katika jina la Yesu. Kataa roho ya umaskini kuanzia sasa. Kataa roho ya kurudishwa nyuma kwa jina la Yesu. Kataa roho za madeni kwa jina la Yesu. Kataa roho za kubezwa na hayo magonjwa. Kataa hewani namna ile. Sema kuanzia leo sitaki magonjwa, sitaki ajali, sitaki kufa kabla ya wakati, sitaki haya mateso ya kuishi bila mafanikio. Kataa kwamba sitaki, na sasa ninasonga mbele na Bwana, kwa kuwa yeye ndiye mzaituni wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Tunatembea tu, tumechoka kutiana tiana moyo. Tumechoka kutiana tiana moyo. Unamtia moyo mtu kila siku, unamtia moyo. Mungu akiangalia anaona ina maana huyu bila ya kutiwa moyo haendi. Huyu kajikataa duniani. Kitabu cha Methali sura ya 5 anasema usiwape wengine heshima yako. Usiwape wengine nini? Heshima yako. Leo najaribu kwenda nikiyathibitisha maandiko kwa sababu tunaposema fulani ni mwanatheolojia au fulani ana elimu ya Mungu, lazima huyu unathibitisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Methali sura ya 5 mstari wa 9 anasema usije ukawapa wengine heshima yako na wakorofi miaka yako, wageni wasije wakashiba nguvu zako, kazi zako zikawa ndani ya nyumba ya mgeni, nawe ukaziombolezea siku zako za mwisho, nyama yako na mwili wako utakapoangamia. Umesikia maneno magumu haya? Simesikia? Mtazamaji unayetutazama, elimu kama hii ndio unapaswa kufuatilia. Utokane na maisha mengine utachelewa kufika bila sababu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hebu ukiwa umekaa hapo, kamata sadaka yoyote nzuri kabisa ambayo unasema isafirishe maisha yangu. Hapo tu ulipokaa. Na kamera zikiwa hewani hivyo, kwa sababu kuna somo linaendelea. Nataka tu ukamate sadaka. Kuna maneno nataka uyatamke ukiwa umekaa kiti. Wakati huo nikusomee Methali sura ya 3 mstari ule wa 16. Jesus. Sijui kwa nini Mungu leo amenisemesha vitu vigumu. Methali, kamata sadaka na isiwe ya mzaha, kwa sababu kuna eneo unataka kwenda na Mungu ana makusudi. Hajakuleta hapa kwa sala. Umri wako haujafika mwisho. Bado kijana mdogo, huna nguvu za kiume. Kijana mdogo unaanza kupata magonjwa ya kufa. Binti, hujapata hata nzao tatu, umeshapata kansa sijui ya shingo, sijui shingo ya kizazi. Mimi natoa ushuhuda. Mtu alikuja tasa kupitia mafuta haya, nikamwambia Mungu, tufanye nini huyu alete mtoto duniani? Raha yake sio ndoa, raha yake ni uzao. Watu wengi wanafikiri wanaenda kwenye ndoa kupata raha, ndio maana wanakiingia kwenye ndoa huwa wanakosa raha. Mungu hakuleta ndoa ili iwape watu raha. Mungu ameleta ndoa ili ilete uzao, dunia na taifa liendelee. Hamjasoma kwenye kitabu cha Mwanzo?
Yesu anasema mimi ni mzaituni, baba yangu ni mkulima na ninyi ni matawi. Maana yake anaonyesha uzao. Ukienda msalabani utaona ule mkuki aliyochomwa ubavuni. Ilikuwa lazima maji yatoke na sio damu, kwa sababu kwa mwanaume mwanamke alitoka ubavuni mwake, uzao unatoka ubavuni. Wayahudi wakidhani wanamkosea Yesu, kumbe wanathibitisha mkuki wa uzao akiwa msalabani, kwamba hata kama yeye anamaliza, lakini kizazi chake kitaizaa wengi. Wamempeleka msalabani wakidhani ni wanamsulubisha, wakidhani ni mateso, kumbe wanatimiza kanuni za mbingu. Wao walifikiri kununua misumari na kukomelea viganja ndio wanamaliza kazi, kumbe wanafungua uchumi wa watu mikononi. Wamemfunga taji la miiba wakidhani wanamuingiza kwenye mateso, damu zinatoka, kumbe ndo watu wanafunguliwa, dunia inafunguliwa ufahamu kwamba wasiheshimu mizimu wala uganga. Hii kitu lazima kanisa lielewe. Unaweza ukawa umekaa na umaskini umeushika mwenyewe, hujawahi kustuka kama wewe ndio umeushika umaskini. Uachie huo umaskini uondoke. Umeukumbatia bila sababu. We mkumbatie Mungu wa umaskini uondoke. Msiongeze majaribu duniani. Unapoambiwa jitoe, jitoe kwa jina na moyo wako. Bwana asifiwe sana. Zungumzia kitu hiyo sadaka yako. Unajua siri ya maisha yako na Mungu, unajua siri ya maisha yako na afya, unajua kilichokuleta. Mimi sio nabii wa uongo, mimi ni mtume. Mungu amenipa neema. Nimezaliwa hapa hapa Tanzania, sio mgeni wa kutoka nchi nyingine. Bwana amenipa neema, ameniheshimisha. Sijawahi pata kashfa kwamba nimekula hela za wajane, nimetapeli watu, sijawahi. Nimesimama na kweli kwa sababu Mungu amenifanikisha. Wengine wanatunga miujiza ya uongo madhabahuni, mimi sijawahi kutunga muujiza. Wengine wanaconvince watu wapige simu watoe ushuhuda wa uongo, mimi sijawahi. Wengine wanachukua majina ya wapendwa wakiwapokea wafanyakazi wao, watendakazi kanisani, wanayapeleka majina kwa nabii kwamba mtu ana shida hii, ana shida hii. Anaanza kutabiri madhabahuni vitu vya uongo, lakini mimi sijawahi kufanya hivyo vitu. Kwa nini? Ninajua Mungu hajawahi kusaidiwa kazi. Ukimtumikia kwa uaminifu atakuinulia kizazi. Baba, ninakushukuru. Asante kwa upendo wako. Asante kwa neema yako. Ikiwa nilisimama hapa kimakosa, ikiwa hukuniita katika wito wa haki na kweli, uwaeleze watu hawa hata kwa njia ya ndoto. Ikiwa nimesimama nikiabudu Mungu mgeni na nikitumia nguvu za giza kwenye kazi yako, nikishika irizi, wapelekee taarifa watu hawa kwa ndoto. Lakini ikiwa nilisimama kwa udhihirisho wa damu ya msalaba, vile vile waambie kwamba huyo ni mtumishi wangu. Ninanena haya kwa ujasiri, maana nimeijua dhiki, nimeijua njaa na ninajua kushiba, nimeijua aibu na ninajua fedhea. Siwezi kubatilisha neno lako. Nilikataliwa pale nilipokuwa najua nimekubalika. Nilidhihakiwa kwa watu niliokuwa nawasaidia. Nilitungiwa maneno na watu niliowaamini na kuwatunza, lakini sikukuacha. Mahali pengine nikaitwa tapeli, nikaitwa mwizi, lakini sikukuacha. Na wengine wakasema huyu anatumia nguvu za giza, sikukuacha. Haliko neno lililoniacha hata moja. Leo ninalia kwa ajili ya wanyonge wenzangu. Leo naumia kwa ajili ya watu wanaopata tabu wenzangu, maana naijua dhiki wanayoipitia.
Najua jamii inavyotaka kuwameza usiku na mchana. Najua maumivu walionayo. Baba, naomba uwasaidie. Wewe uliyenisaidia bila utaratibu, na kuomba uwasaidie na wao. Wewe uliyenivua fedhea na aibu, na kuomba uwavue fedhea zao. Tusaidie, tusimame na kweli yako. Baba, nakushukuru. Sadaka hizo walizozikumbatia zikawe ndio mlango wa mafanikio yao. Jenga kiu ya wao kukutumikia. Wote waliojeruhiwa, wote waliokataliwa. Yuko mwingine anawaza atarudi lini kwenye himaya yake. Yuko mwingine anawaza atafanikiwaje katika biashara zake. Yuko mwingine anawaza atarudije kwenye familia yake. Yuko mwingine anawaza ugonjwa huu hatima yake ni nini? Ugonjwa huu labda utaniua kabla ya wakati. Wako watu wana vilio, watu wana mawazo. Baba, naomba sauti yako juu ya maisha yao. Wewe ni mzaituni, sisi ni matawi, na baba yako ndiye mkulima. Tusaidie. Wengine wanagugumia. Jesus, nakuomba Bwana tusaidie. Saidie wanao wa kike na wa kiume. Watoe wamama hawa wanaopita kwenye adha ziki kuu, watoe. Nimelia machozi haya, najua Mungu utafanya jambo jipya. Mwaka huu tunapoenda kuumaliza, na tuumalize salama, na mwaka unaoanza ukawe wa furaha, watu wakasikie shangwe na vigeregere kwenye miji yao. Walinde na waovu wote, usimruhusu adui akaondoa hata kidole cha mmoja. Asijeruhi mifupa wala miili yao. Watetee kwa kuwa wamebakiza muda wa ibada. Mioyo yao waidhurishe mbele zako wakiwa salama na afya njema. Wasaidie na ndugu zetu wanaotembea barabarani. Komesha kumwaga damu bila utaratibu. Walinde na yule muovu kwa kuwa ni kawaida yako. Wasaidie. Tuinue kwa sababu wakati huu ndio tunahitaji kuyaona matunda yako. Baba, nakushukuru. Sadaka hizi uzibariki. Kile wanachokileta mbele yako kifanye kuwa rafiki na maisha yao. Asante Bwana, nimeomba haya machache nikiamini katika jina la Yesu.